Kuna msemo wenyewe wanasema wazungu, once bitten twice shy. Kuna vitendo ambavyo vinaweza vikafanyika kwa wenzetu ambavyo vinafaa viwe kama good example, yani mfano ambao ni bora, kama tulivyosikia leo kisa cha msichana ambaye alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia na bosi wake. Mwisho wa siku yule bosi wake akampa ofa ama akamwambia, "E bana, twafaa tusafiri na wewe twende zetu Egypt, twende tukakae kwa muda, alafu insha Allah tutarudi zetu Saudi Arabia." Na msichana kwa sababu alikuwa yajua bosi wake ni mzuri wala hana matata, akajiunga na yeye akaenda naye Egypt ili kwenda fanya walichokuwa wameenda fanya kama matembezi ama kama kwa vacation. Baada ya siku 2 baada ya kuwa amesafiri kwenda Egypt, yule msichana akafariki, ambacho sababu chake ama sababu yake mpaka leo kisa kilichomfanya afariki kilikuwa kiko hakitambuliki wala haijulikani sababu gani ilimfanya yule msichana akafariki. Familia yake ilipopata habari baada ya siku chache baadaye ya kwamba msichana alisa Egypt na alipofariki, baada ya kwamba washapata habari, familia yake ilikuwa na ile wasiwasi, wanataka kujua sababu gani ama kitu gani ambacho kilimfanya mpaka mtoto wao afariki. Na before wapate hiyo sababu, kitu walikuwa na focus ni ule mwili wake ni jinsi gani utaweza kufika Kenya kutoka Egypt. Sasa ndio hivyo, ule mwili ulichukua muda wa takriban mwezi mmoja na nusu ukiwa uko mochari, na tujue ya kwamba huyu ni msichana wa Kiislamu ama ni mtoto wa Kiislamu ambaye endapo atafariki ile siku ile ile anafaa kustiriwa siku ile ile, lakini hali haikuwa shwari na hali haikuwa sawasawa. Aliketi mochari for almost 2 months, that is one month with 15 16 days, ndo akaweza kupelekwa Kenya, Nairobi that is, na kutolewa Nairobi mpaka Mombasa ili kwenda zikwa na familia yake ndani ya Kwale Mombasa. Kiukweli hiyo story ilitolewa jana bungeni na huyu Mishi Mboko. Tumsikilize kidogo kwa sababu tumesikia some of it.
Musalia Mudavadi to bring the body of one of my electorates, a lady who was working in Saudi Arabia, traveled with his employer to Egypt. And after 2 days, he died under unclear circumstances. It took us 1.5 months to have the body brought to Nairobi, then transferred to Mombasa. Honorable Chairman, I know
Tushaisikia tayari kutoka na ile video ya kwanza, so si lazima niache ishe, lakini kitu ambacho nataka niongee sahii ama kitu ambacho nataka nizungumze sahii ni ule msemo ule ule wa wazungu ya kwamba once bitten twice shy, na ukiona cha mwenzako kimenyolewa chako kitie maji. Usiniulize kidude gani, najua wakijua, na sitaki mchezo, samahani, si tabia mbaya. Ukiona cha mwenzako kimenyolewa chako kitie maji, kichwa hicho nywele, yani ukiona mwenzako ampigwa para chako kitie maji, ujue pia wewe ni next utanyolewa, ukifuata ile tabia ya yule yule aliyenyolewa. Yani kwa sababu kishamramba na ashaenda, basi sisi tuchukue mfano ambao tuko hai, tusiende kwenye njia ile ile ili kisije kikaturamba. So I'm very much sure ya kwamba kila mtu ananiuliza, so KG, tufanye nini sisi ambao tumebaki endapo circumstance kama hiyo itatufikia? Swali na jibu ni rahisi. Jibu ni kwamba yule mfanyaji kazi ambaye umeenda, I mean, yule bosi ambaye umeenda mfanyia kazi, either ni Saudi, ni Qatar, ni nchi yote ile, endapo atakwambia uchukue hatua ya kwenda na yeye nje ya nchi nyingine, make sure ya kwamba embassy yako inajua ya kwamba wewe unaenda nchi nyingine tofauti. That is the embassy in that country where you are. Kama uko Qatar, kama uko Saudi Arabia, kama uko nchi yote ile, make sure embassy ya Kenya imekupa document ama imejua ya kwamba mtu so na so na so yasafiri yuenda nchi nyingine kutoka Saudi Arabia ama kutoka Qatar, wakati yeye ni Mkenya. Because wewe jua wewe ni Mkenya na uko Saudi Arabia, ama wewe ni Mkenya na uko Qatar, na Qatar sio nchi yako, lakini wewe umesafiri, embassy ya Kenya na nchi ya Kenya inayosimamia wafanyaji kazi ama zile document ambazo uli acquire kutoka Kenya ambazo zinasimamia mfanyaji kazi zimesema ama zinaonyesha kwamba wewe unafanya kazi Qatar. So get to understand ya kwamba ukienda fanya kazi nje ya nchi hiyo haiko kwenye makubaliano na serikali yako. So hata kama ni utetezi, kupata utetezi kutoka kwenye serikali inakuwa ngumu sana. Hakuna venye wewe utapelekwa Egypt sahii, alafu Egypt ukishapelekwa uanze kuteswa kule. Once kama unateswa ndani ya Egypt, my friend, serikali haiwezi kukutetea kwa sababu serikali haitambui upeo wako wewe kuwa Egypt. Serikali inajua wewe uko Qatar, serikali inajua wewe uko Saudia, serikali inajua wewe uko Iraq, serikali haijui kama uko Egypt.
Mtu amekutoa hapa Qatar, mtu amekutoa Saudi Arabia, amesema yatakupeleka Oman. It's okay, utaenda kule for your own risk. Yani kitu chochote kitakachotokea wewe ndo utakihandle. Kikiwa kizuri, well and good, utakuwa umepata experience ya kwenda nchi nyingine. Lakini kikitokea ambacho sio kizuri, basi ujue wewe mwenyewe ndio utakishughulikia. Na endapo hata hatuombi, lakini endapo utapatana na mauti wako kule na ikawa ni mauti ambao uko kwa circumstance ambayo haieleweki, hata kwa familia yako kupata haki yako inakuwa ngumu kistyle, na kupata ile at least tujue ama watu wajue kitu gani ambacho kimemtokea huyu mtu itakuwa a bit hard of it, not unless uwe uko na document ama kuonekane kwenye files kuna document ya kwamba wewe umechukua document kutoka kwa embassy na ukagongewa visa na embassy ya Kenya ya kwamba uko radhi ama uko allowed kusafiri nje ya ile nchi ambayo uko unafanya kazi. Just the other day my sister was traveling to London from Qatar. My sister, yes, my sister was traveling to London. I repeat again. Bosi wake kutoka Qatar alikuwa anamsafirisha kutoka London. So aliponiambia ya kwamba hey bro, mimi na very soon mzee wangu ameniambia tutasafiri naye London kwa sababu ya ABCD, alinielezea sababu zake, nikamwambia it's okay, lakini nikamuinsist make sure ya kwamba umepata document kutoka kwa embassy. Nilipomwambia hivyo akaniambia hata alinipeleka jana kwa embassy na nimegongea passport yangu, muhuri yangu, kila kitu nimegongewa ya kwamba naruhusiwa kwenda zangu London vizuri. So na visa pia akapata ya kwenda London. So nikamwambia all the best, at least amepata ile experience ya kwenda huko, na mwisho wa siku pia still amepata zile ambazo tunaita document kutoka kwa embassy of which zitamtetea endapo kutatokea lolote la kutokea kule, ako na haki ya kupata usaidizi kutoka ile embassy ambayo iko ile nchi ile ya kule ambayo ni embassy yako. Lakini just imagine umepelekwa Egypt. Egypt, yes, kuna embassy ya Kenya pia iko Egypt, lakini wataanza kujiuliza ni nani ambaye tuko naye hapa. Get to know that kila embassy ambayo iko nje ya nchi inajua watu wangapi wa nchi yake ambayo iko pale. So kama embassy ya Kenya ambayo iko Egypt inajua watu wangu mimi hapa ni 20, alafu wewe umetoka Saudia umepelekwa Egypt bila any document ya kuonyesha kwamba umepelekwa kule with valid document, get to know that ile embassy ya Kenya ambayo iko pale Egypt haitambui uwepo wako pale ndani. So lolote litakalotokea, wale hawatakuwa watu wa kulaumiwa, wala hawatalaumiwa na mtu, wala hawatachukua lawama zozote juu yako. So nafikiri ni swala mzuri sana endapo bosi wako atakwambia usafiri na yeye nchi yoyote mbali na ile nchi ambayo uko sahihi, kwa sababu ile nchi ambayo uko tayari si nchi yako, alafu kesho yakwambia msafiri na yeye mwende nchi nyingine. Get to know ama get to realize that ni lazima ukuwe na document sahihi. Mwambie niruhusu niende kwa embassy nikasecure documents ambazo zitaniruhusu mimi niweze kusafiri na wewe kule ambako wataka tusafiri. Na ukiona sio sawa sawa, afadhali mara 20 mara 100 umwambie kuregesha zako nyumbani, urudi zako nyumbani, mwambie let me go back home, nikaketi zangu nyumbani. Ile siku ambayo utarudi zako Saudia, niruhusu nitarudi, nitaendelea kufanya kazi. Lakini masuala ya kwamba mimi na wewe tusafiri pamoja tuende maskani fulani, wakati mimi Kenya si kutoka wala si kuaga familia yangu ya kwamba naja hapa alafu niende mahali kwingine, sitaweza. Na wewe nikija hapa huku niambia ya kwamba naja hapa alafu baadaye still nitaenda kwa nchi nyingine, usiruhusu wala usikubali rahisi rahisi. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. I think you have learned a story and you have learned this is like an example that has already happened. Mwenzetu amefariki na amefariki kwa circumstances ambazo hazijatambulika, na hata saa hii bado familia yake inatafuta haki ya msichana baada ya miaka yote hiyo ambayo amefariki, na bado haijapata haki. Kila ikiuliza kuhusiana na hicho kisa, wanaambiwa kisa kinafanyiwa uchunguzi. Uchunguzi huo utaendelea sijui mpaka lini. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.